Tafunge.
Mi ni mkaaji wa hapa na tunakaa na ndugu yangu. Sote jana tulikuwa tumeenda kazi. Sasa wakati ndugu yangu alikuja mara ya kwanza, akasema kwamba, akanipigia nikiwa kwa gari nikiwa nakuja kitu kama saa 1 hivi. Akaniambia, "Hey bro, nyumba yetu imeanguka chini, hata hakuna chochote kile tutaokota ndani huko kwa nyumba." Nikamwambia, "Unasema namna gani? Imefanyaje?" Akasema kuna nyumba ile wanajenganga pale, nyumba imeanguka juu ya nyumba yetu, hata hakuna paa, hatuna mahali pa kulala. Si nilikuja nikakuta iko hivyo, hata nikashindwa, nikawa shocked, nikashindwa mahali naweza anzia na mahali naweza tumia nini kuulizia. Na wakati huwa wanajenga saa zingine tukiwa tuseme tuko na off, tukiwa hapa huwa wanajenga tu, hata mawe ikitoka huko juu ikianguka, ukijaribu kuambia hakuna mtu anaongea na ama kujibu, sababu naongea na yeye hawaongeangi na mtu, hata wakimfanya nini, takataka hiyo yote inamwagika tu hapa tukiona. Sasa ni bahati mzuri tu tungali hai, lakini kama ingetendeka tuseme kama usiku, hatungekuwa hai. Hata hii nyumba yenyewe tuko nayo na waziwazi kwa kulingana na kujenga kwake, sababu inajengwa mchanga bila cement, na tunaweza fikiria ni mafundi wanajenga ama ni watu wa aina gani wanajenga nyumba kama hii.
Aya, niambie tu maoni yako kuhusiana na hiyo building na ni
Sasa hiyo nyumba mama imejengwa na mchanga, mchanga tupu ndio imejenga hiyo kitu. Sasa hata juzi waliambiwa, unajua kuna vile hiyo nini walikuwa wameanza kumwagilia maji. Kwa hivyo hiyo maji ilionyeshana na danger hiyo juzi, sababu ilianza kuingia kwa hizo nyumba zote mbili, tukaanza kuogopa, tukashindwa tutafanya nini. Waliitwa wakasema wenyewe nyumba hawezi kuja hapa, wakikuja hapa kufanya nini? Sasa sisi tukangojea tu venye Mungu atatenda. Naye Mungu jana hakugojea ifike jioni usiku, saa ile watu wako Watu wamelala.
wamelala.
Kwa hivyo ilianguka mchana. Sasa ilianguka kama sisi, mimi nilikuwa nimelala, nikasikia bu, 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 kivumbi kutoka, nikapatana na huyu naye anaita bwana yake akuje atoke nje na mtoto. Sasa sisi wote tukatoka nje.
Na sasa hautaki kuhama ama utafanya nini?
Kuhama Tutahama, lakini unajua kuhama hata nao ni pesa. Lazima ujipange venye utahama.